Vipi? Kuna watu wanasema nyinyi Tanzania kuna siri hamtuambii. Mbona wenzetu mko na amani, mko na furaha, mko na umoja. Amani yenyewe ndio shughuli kama hizi, vikao kama hivi. Dr. Samia oye! Hapo vipi? Kwa hiyo ndugu washiriki, usajili na takwimu za matukio ya vizazi, vifo na sababu zake, na upande wa vizazi, vifo, viongozi wa dini hawa ni wawakilishi, kila siku wana huduma za vizazi, huduma za vifo, wanataka kuomba dua, kusali, ndio huko. Ndoa na talaka ni muhimu kwa wananchi na taifa kwa ujumla kusajili takwimu. Kwa hiyo ni dhahiri kabisa hata katika kikao na maeneo yetu ya utendaji tumekuwa tukitumia taarifa na takwimu hizi katika kupanga mipango mbalimbali ya maendeleo na huduma kwa jamii. Unapokuwa unajua mwaka huu katika kata, katika wilaya, katika mkoa wamezaliwa watoto wangapi, unajua kabisa utajenga madarasa mangapi ya shule ili wakidhi kwenda darasani. Unapojua watoto wanazaliwa wangapi, utajua uongeze wodi ngapi za watoto. Mpango unaenda vizuri kabisa. Kwa hiyo nawapongeza sana RITA. RITA kazi wanazofanya wanagusa Watanzania milioni 61. Kuna baadhi ya taasisi yenyewe labda inadili na wakulima, inadili na wafanyakazi, lakini RITA wadau wake kwanza ni wananchi wote, wazee, vijana, wanawake. Kwa hiyo kazi wanayofanya RITA ni kazi kubwa muhimu katika nchi yetu. Kwa hiyo takwimu zozote ni kichocheo cha uchumi, kwani hukupa uhalisi wa mahitaji kwa wakati uliopo na kuwezesha kufanya makadirio ya wakati ujao, unafanya estimates. Vile vile kwa wananchi huwawezesha kupata nyaraka za utambulisho ambazo wanazitumia kupata huduma nyingine za kijamii, na wote na ni mashuhuda kwamba swala hili ni muhimu na nyaraka hizi ni muhimu katika jamii kutokana na kutumika kama njia ya uthibitisho wa kisheria wa matukio haya. Watoto wetu siku hizi wakienda university unaulizwa cheti cha kuzaliwa, kadi ya NIDA, you see. Sasa hivyo vyote ni vitu muhimu ambavyo vinatolewa na RITA. Napenda kwa mara nyingine niendelee kwanza kumshukuru Mheshimiwa Rais wetu. Rais wetu amesema RITA ni taasisi muhimu katika budget. Ametupa maelekezo namna gani ya kuendesha RITA. Kabidhi wasii. Na rais ametutuma wizara, waziri, nenda kwa Watanzania waandikishe watoto chini ya umri wa miaka 5 bure. Mimi kama rais nitatoa pesa. Rais wetu ametuambia yeye rais anatoa nini? Pesa. Rais anatoa pesa. Ametutuma. Amesema masuala ya pesa chini ya umri wa miaka 5 iko vizuri. Kuna maelekezo thabiti. Mheshimiwa Rais ametuelekeza watoto wote wanaozaliwa lazima wapate vyeti kwa wakati. Hasa wakati mwingine wamama tunakuwa na haraka, tunaenda kusema ameshajifungua jana, tuendage kunyumba, unasahau kuchukua cheti. Kwa hiyo lazima tukumbushane, sisi ndio mawakili, msisahau vyeti. Na kingine kuna kuanga na kile cha pinki na kile kingine, vyote vina nguvu sawa, lakini watu wanapenda kile kingine ambacho ni printed kwa DC na kwa DAS, lakini hata kile cha pink vyote vina nguvu sawa. Kwa hiyo tuendelee kuwakumbusha Watanzania, baba na mama, sio tu wanawake wanaoenda hospitali, hata baba wakumbuke vyeti vya kuzaliwa. Kutokana na hii RITA sasa hivi wanaweza kuhakiki, kujiridhisha na kadhalika. Kwa hiyo kwa kweli nawapongeza sana RITA kwa kutekeleza maelekezo thabiti ya Mheshimiwa Rais wetu mpendwa. Ndugu washiriki, naendelea kuwapongeza RITA kwa kuandaa mafunzo haya ambayo kwangu naona yanaleta mabadiliko makubwa. Reform. Rais kashatuambia fanyeni reform, kashatupa vitendea kazi, tools. Hasa ni sisi kukaa na kubuni, kuwa innovative, creative, kusema sasa tunafanyaje. RITA walikuwa Dodoma, wamekuja na ripoti yao na tumekubaliana tushirikishane na wadau, walikuwepo na wale watu wa takwimu pale vizuri kabisa. Na sasa RITA wako shirikiana na wadau.
Kujadili na kujadiliana njia za kuongeza usajili. Wakati tulikuwa Dodoma, nimewaambia we start competition, tunaanza mashindano katika mkoa. Tutaambiwa fulani amesajili sana, tunampa zawadi, na fulani ndio wa mwisho, na yeye zawadi. Ehe, zawadi ya kuwa wa mwisho. Hapo vipi? Ili akumbuke, ili next time I improve, eh? Si ndio eh? Na wa mwisho na zawadi. Sasa utakubali kupokea zawadi ya wa mwisho? Dr. Samia Suluhu Hassan, we! Lakini ametuambia ndoa za kimila zitambuliwe. Tunazo ndoa za kimila na zenyewe zitambuliwe, ruksa na mambo mengine mengi ametuambia. Kwa hiyo ndugu washiriki, mafunzo ya leo yatajumuisha huduma za vizazi na udhamini, lakini natoa wito ikiwezekana pia wafundishwe masuala ya mirathi na wosia. Katika maeneo yote ya mikoa yetu zipo changamoto nyingi za masuala ya wajane na warithi halali kudhulumiwa mali baada ya mzazi mmoja, hasa baba, kufariki. Naamini kila mmoja wetu ameshakutana na mashauri ya aina hii katika eneo lake la kazi. Hivyo naamini elimu tunayoipata leo itatusaidia kuweza kuwashauri na kuwasaidia wananchi namna ya kupata haki zao. Msingi mkuu wa matatizo ya mirathi ni wazazi kutoandika wosia. Unakuta mashamba, mali zimeachwa, hasa watoto wa ndani na wa nje, inakuwa ni shughuli. Hivyo tutumie fursa tunazozipata za kukutana na wananchi kuwashauri waandike wosia ili kulinda haki za warithi halali, na pia tuwasisitize wananchi wafanye kazi na sio kusubiri mmoja atangulie mbele ya haki, ili mali zilizopo ziweze kugawanywa vizuri, hata kama yeye sio mmoja wa warithi wanaotambulika kisheria, lakini unapokuwa umeandika inatatua mambo mengi. Tunafahamu kuna taasisi, familia nyingi wameweza kuwa na properties, mali nyingi, lakini mara kiongozi mkubwa wa hiyo taasisi akiondoka, inakuwa changamoto kuendeleza yale maono. Lakini kumbe ikitafsiriwa nani anapata nini, huwa inasaidia sana. Hapo vipi? Tuwaelimishe wananchi kwamba wosia kwa kweli sio uchulo jamani. Kwani wapo wananchi wengi ambao wameandika wosia muda mrefu uliopita na bado wanaishi. Mimi nakumbuka kuna wazee fulani, watu wazima, ananunua shamba lake, anasema familia, bwana, hili shamba hili atakuwa analitazama kaka mkubwa, kaka mdogo, huyu naona ndio ana luhala sana, ana akili sana, atasimamia, mtagawana. Anaeleza. Ni baraka, ni baraka. Kwa hiyo ndugu washiriki, RITA pia wanatoa huduma ya kusajili na kuratibu bodi za wadhamini wa taasisi zinazomiliki mali, na nafahamu taasisi hizi kabla ya kusajili bodi zao RITA wanatakiwa kupata barua ya uthibitisho kutoka kwa ofisi ya wakuu na za wakuu wa wilaya zilizopo katika eneo husika, katika ile jurisdiction. Kwa hiyo kuna swala pia la kusajili bodi za wadhamini. Kumekuwa na changamoto kwa baadhi ya bodi za wadhamini kufuja mali, hasa fedha za taasisi wanazozisimamia. Na nyinyi wakuu wa wilaya, madasi, mmepata sana hoja hizi katika maeneo yenu. Hivi karibuni tumeona RITA wamebaini ubadhirifu wa fedha za takriban shilingi bilioni 1 katika moja ya taasisi za kidini. Na wapongeza sana RITA kwa jinsi mlivyoongeza nguvu katika kudhibiti matukio haya ya bodi za wadhamini kutumia fedha kwa manufaa binafsi, mmeweza kudhibiti. Na wataka RITA muendelee kuzibaini bodi zote ambazo zinakiuka taratibu na katiba zao na mchukue hatua stahiki mapema sana kwa mujibu wa sheria kwa wote wanaohusika.
Haiwezekani wadhamini waendelee na ufujaji huu wakati serikali ipo kwa ajili ya kulinda maslahi ya wanyonge. Lakini kuna bodi zingine zinafanya vizuri kabisa, si mnazijua? Kuna bodi zinafanya vizuri. Wale wenzangu wa timu zile mbili za watani wapo? Si mnaona bodi zao zinavyofanya vizuri? Si mnaona? Tunaendelea. Kwa hiyo ni vyema pia swala hili likajadiliwa katika kikao hiki ili tuone kama tunaweza kudhibiti kutokea kwa migogoro katika hatua za awali za usajili kwa kushirikiana na makatibu tawala wa mikoa na wilaya. Ndugu washiriki, naomba nichukue nafasi hii kutoa maelekezo yafuatayo ili kuimarisha usajili wa vizazi, vifo, ndoa, talaka, mirathi na masuala ya udhamini. Kwa hiyo sote hapa lazima tuwe mfano katika familia zetu. Wakati mwingine tuna wanyalukolo tunakaa nao, watoto wa binamu, washangazi. Je, wewe mwenyewe pale nyumbani vyeti vyao vya kuzaliwa wote vipo? Maana kabla tujaanza kuhubiria wengine, na sisi tunatakiwa tujitathmini. Hapo vipi? Mbona imekuwa ndogo ndogo? Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Kwa hiyo makatibu tawala wahakikishe taarifa za usajili na vifo zinaingizwa kwenye kanzidata ya RITA. Tukishakuwa tumezirekodi lazima ziingizwe kwenye kanzidata ya RITA. Makatibu tawala wahakikishe masuala ya usajili wa matukio muhimu ya binadamu yanapewa kipaumbele na kutengewa bajeti ili kuhakikisha uendelevu wa usajili wa matukio haya. Tushaambiwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, muende mkawaandikishe Watanzania. Kwa hiyo ni jukumu la makatibu tawala wahakikishe masuala ya usajili muhimu ya binadamu yanapewa kipaumbele na bajeti. Na huu ni utekelezaji wa ilani, tayari tushaambiwa. Lakini pia makatibu tawala wahakikishe wanatumia mifumo ya kidijitali wa ndoa katika kutoa huduma zake na za usajili wa ndoa, ikiwemo uombaji wa shahada za ndoa. Nilitembelea pale Mbeya, wale wa Mbeya nilitembelea ofisi ya nani, yuko wapi? Mbeya. Safi sana. Mbeya mko vizuri. Nilipita. Yaani Mheshimiwa Rais ana imani kubwa na sisi viongozi wa serikali. Yeye kashatupa vision, maono, huku sisi ndio kutekeleza, na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Kila mtu akifanya kipande chake, mambo yetu yataenda super kabisa, kama jinsi ambavyo sasa hivi mambo yetu yako vizuri. Kwa hiyo niendelee kusema wakala wa usajili, ufilisi na udhamini iendelee, hili ni agizo langu nadhani la sita, kutoa elimu ya usajili wa matukio muhimu ya binadamu, ufilisi na udhamini kwa makatibu tawala katika mikoa yote ya Tanzania bara. Lakini kule vijijini, ndugu zangu, tuendelee. Madiwani leo tupo, muwakumbushe inapotokea mtoto kazaliwa lazima cheti, na inapotokea mtu katangulia mbele ya haki wasisahau kwenda kuchukua cheti. Ndio hivyo. Na maswala ya bodi za wadhamini na kadhalika. Wadiwani ni wenye viti wa kamati za maendeleo za kata, watu wakubwa sana, makofi mengi sana kwao. Na ndio maana rais wetu ametupa maelekezo, pelekeni madaraka kwa wananchi, Local Government Authority. Kijiji kina serikali ya watu 25 kiko pale, wanajadili. Kata yupo diwani na kamati yake ya maendeleo. Unakuja DC pale wilaya na yeye ana timu yake na DCC. Unakuja RC, RAS na RC na wao andaa taarifa za kila robo za usajili wa matukio muhimu ambazo zitabainisha mafanikio na changamoto zinazojitokeza na kuziwasilisha kwa mamlaka ili ziweze kufanyiwa kazi kwa wakati. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuongea na mikoa yote ya Tanzania mainland na kutoa maelekezo kwamba ofisi za mikoa ziwe zinaandaa taarifa Za kila robo, quarter report za usajili wa matukio muhimu ambazo zitabainisha mafanikio na changamoto zilizojitokeza na kuziwasilisha kwa mamlaka ili ziweze kufanyiwa kazi, zinawasilishwa RITA. Ndugu washiriki, kwa kweli ninawashukuru sana, na mara nyingi nimekuwa nikiwaambia wakati mwingine kiongozi ukiambiwa ukatoe speech, I find myself giving mada ya kwanza.